Hii ni Habari Kwanza.
Leo tunakuletea taarifa ya viongozi na watu mashuhuri waliofariki toka kuanza kwa mwaka 2020 ambao walikuwa na nafasi mbalimbali katika serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania na jamii kwa ujumla. Baadhi yao ni wanasiasa na viongozi wa dini. Idi Mbita alikuwa mjumbe wa kamati kuu ya uchaguzi Simba. Alifariki Machi 31, 2020 jijini Dar es Salaam. Mchungaji Dr. Peter Mitimingi amefariki usiku Mei 4, 2020 jijini Arusha. Alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Warehouse Christian Center WHC. Pia alikuwa mkurugenzi mtendaji wa huduma ya The Voice of Hope Ministry, mshauri wa saikolojia wa BLCCC. Yeye alikuwa anaumwa sukari ilipanda, ikaanza homa ya mapafu kwa sababu alikuwa Arusha, akapigwa na mvua, kukawa na baridi kali. Hiyo hali ikamsumbua na kupelekea kufariki, Mchungaji Samuel, msaidizi wa kanisa, alisema. Naibu meya wa manispaa ya Morogoro, Isihaka Sengo, amefariki dunia Aprili 27, 2020 katika hospitali ya chuo kikuu cha Sokoine SUA. Imeelezwa kuwa alikuwa akisumbuliwa na kisukari na shinikizo la damu. Alikuwa ni diwani wa kata ya Kiwanja cha Ndege iliyopo ndani ya manispaa ya Morogoro. Mkuu wa wilaya ya Mtwara, Wakili Evod Mmanda, amefariki dunia alfajiri ya Aprili 27, 2020 katika hospitali ya Ligula, Mtwara kutokana na maradhi ya moyo. Taarifa zinaeleza kuwa aliwahi kulazwa katika hospitali ya taifa Muhimbili jijini Dar es Salaam miezi 4 iliyopita akisumbuliwa na matatizo ya presha, kisha baadaye akaruhusiwa. Mmanda aliteuliwa kuwa mkuu wa wilaya ya Mtwara na Rais John Magufuli Disemba 19 mwaka 2016, akichukua nafasi ya Dr. Khatib Kazungu ambaye alihamishiwa Wizara ya Fedha. Aliyekuwa pia mjumbe wa Bunge la Katiba katika bunge hilo, aliteuliwa na mwenyekiti wa muda wa vikao vya bunge maalum la katiba Pandu Amir Kificho kuwa mmoja wa wabunge 20 ambao walimshauri ili kuboresha utendaji. Aidha, mwaka 2015 Mmanda alitangaza nia ya kugombea ubunge jimbo la Rombo kupitia Chama cha Mapinduzi, yaani CCM, lakini kura hazikutosha. Richard Mganga Ndassa alizaliwa tarehe 21 Machi 1959 na alifariki tarehe 29 Aprili 2020. Pia alipata elimu yake katika chuo cha elimu ya biashara, yani College of Business Education CBE. Alikuwa mbunge wa jimbo la Sumve katika bunge la kimataifa nchini Tanzania. Alitokea katika chama cha siasa CCM kabla ya kuingia bungeni. Ndassa alikuwa na cheti cha chuo cha uandishi wa habari Dar es Salaam. Alikuwa meneja mauzo kwenye gazeti la Mfanyakazi kuanzia mwaka 1981 hadi mwaka 1996. Abdul Karim Ismail Shah alizaliwa tarehe 25 Novemba mwaka 1961 na alifariki tarehe 25 Aprili mwaka 2020 akiwa na miaka 58. Alikuwa ni mwanasiasa na mbunge wa jimbo la Mafia kupitia chama cha siasa cha CCM. Alianza majukumu yake ya kiofisi kuanzia Novemba mwaka 2000 hadi Novemba mwaka 2015. Gertrude Pangalile Rwakatare alizaliwa tarehe 31 Novemba mwaka 1950 na alifariki tarehe 20 Aprili mwaka 2020 akiwa na miaka 69. Alikuwa ni mwanasiasa kupitia chama cha siasa cha CCM na mbunge wa viti maalum akiteuliwa na Rais mstaafu wa Tanzania Mheshimiwa Jakaya Kikwete mwaka 2007. Pia alikuwa ni kiongozi wa kanisa la Mikocheni B Assemblies of God tangu kuanzishwa kwake mwaka 1995. Alipata PhD yake ya maendeleo ya jamii na elimu ya Kikristo kutoka taasisi ya Moody Bible huko Chicago. Mwaka 1987 katika kipindi cha ujamaa, Mama Rwakatare alianzisha shule za St Mary's ambazo zilianza kutoa elimu kuanzia ngazi ya chekechea, elimu ya msingi na elimu ya sekondari kama vile shule ya sekondari St Mary's Mbeya, na pia kilianzishwa chuo cha ualimu. Mtaala wa elimu uliotumika katika shule zote ni wa nchini Tanzania na hakukuwa na ubaguzi wala uchaguzi wa dini mashuleni, huku shule hizo zikilenga kuwaandaa wanafunzi kitaaluma na kiimani. Mwaka 2006 Mama Rwakatare alianzisha kituo cha watoto yatima kijulikanacho kama Bright Future Orphanage Center kikiwa na watoto 700 kikihudumiwa na kupata misaada kutoka kwa waumini wa kanisa la Mikocheni B na mashirika ya kimataifa.
Ali Haji Pandu aliyekuwa jaji mkuu wa kwanza mwa Afrika visiwani Zanzibar kuanzia mwaka 1970 hadi mwaka 1978. Alifariki dunia alfajiri ya Aprili 27 mwaka 2020 baada ya kuugua kwa muda mrefu. Agustino S. Elo Ramadhani alizaliwa tarehe 28 Disemba mwaka 1945 na alifariki tarehe 28 Aprili mwaka 2020. Alikuwa mwanasheria, mwanajeshi na mwanatheolojia kutoka Zanzibar. Katika Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, alijulikana kwa huduma yake akiwa jaji mkuu wa Tanzania, baadaye pia katika Tume ya Uchaguzi na Tume ya Katiba. Nafasi alizowahi kuwa nazo ni mwanasheria jeshini, jaji mkuu Zanzibar, jaji mkuu wa Tanzania na mchungaji wa kanisa Anglikana Zanzibar. Mwaka 2007 aliteuliwa na Rais Jakaya Kikwete kuwa jaji mkuu wa Tanzania. Alistaafu katika kazi hiyo mwaka 2010 baada ya kufikisha miaka 65, ambao ni umri wa kisheria kwa majaji wa Tanzania kustaafu. Mpaka anafariki alikuwa mkuu wa Chuo Kikuu cha Iringa ambapo zamani kilijulikana kama Tumaini. Mwisho kabisa, Augustine Philip Mahiga alizaliwa tarehe 28 Agosti mwaka 1945 na alifariki tarehe 1 Mei mwaka 2020 na kuzikwa mkoani Iringa. Alipata elimu yake katika Chuo Kikuu cha Toronto, kampasi ya St. George, Chuo Kikuu cha Dar es Salaam na Chuo Kikuu cha Afrika Mashariki. Alikuwa mwanasiasa Mtanzania na mwanachama wa chama cha siasa cha CCM. Aliteuliwa kuwa mbunge na rais wa awamu ya tano wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Dr. John Pombe Joseph Magufuli kwa mwaka 2015-2020 na kuwa waziri wa mambo ya nje. Pia alikuwa ni waziri wa Katiba na Sheria nchini Tanzania kuanzia 2019 mpaka 2020. Mwenyezi Mungu azilaze roho za marehemu mahala pema peponi. Hakika walikuwa ni viongozi mashuhuri na waliotegemewa katika taifa. Amen.